Rada ipo nje ya mipaka ya Tanzania. Mke wa rais mstaafu wa awamu ya nne, Mama Samia Suluhu, amewakilisha Tanzania kwenye mkutano wa wanawake wa viongozi wa Afrika kutoka nchi mbalimbali barani Afrika wanaokutana mjini Bujumbura nchini Burundi kuweza tu kujadili habari za afya, lishe bora kwa wanawake, watoto, vijana wa balehe. Asia Matona anakuja na taarifa kamili.
Kongamano hilo la wanawake viongozi limeandaliwa na ofisi ya mke wa rais wa Burundi, Bi Angeline Ndayishimiye, na kufunguliwa na makamu wa rais wa Burundi, Prosper Bazombanza. Akihutubia kongamano hilo, Mama Kikwete amesema alipopokea tu mwaliko wa kongamano hilo hakujiuliza mara mbili. Aliomba ruhusa kwa mumewe Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na kuruhusiwa kufuatia umuhimu wa kongamano hilo kuwa ni fursa muhimu ya kubadilishana mawazo kwa dhamira njema ya kuboresha afya ya wanawake, watoto na vijana.
Za kutoa kipaumbele kwa mpango huu wa maendeleo na ustawi wa afya na lishe ya wanawake, watoto wachanga, vijana balehe na vijana. Ninawatakia washiriki wote wa jukwaa hili majadiliano mema yatakayoleta tija kwa ustawi wa wanawake, watoto, vijana balehe na vijana wa Burundi, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Shukran kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania, shukran kwa Mzee Kikwete, shukran kwa Watanzania wote.
Makamu wa Rais wa Burundi, Prosper Bazombanza, amesema ana matumaini makubwa na maazimio ya kongamano hilo yatapelekea kuwepo na mikakati ya kuboresha afya ya wanawake, watoto na vijana.
Et c'est bien sur ces mots que je déclare, au nom de Son Excellence,
Tunayo matumaini kuwa maazimio mtakayofikia katika mkutano huu yatapelekea kuwepo kwa mikakati itakayopelekea kuboreshwa kwa afya na lishe kwa wanawake na watoto katika nchi yetu.
les travaux de la troisième édition du Forum national de haut niveau des femmes leaders sur le thème de la santé et la nutrition des nouveau-nés, des enfants et des adolescents.
Wake wa viongozi mbalimbali wa Afrika wakiongozwa na mwenyeji wao Angeline Ndayishimiye, Aisha Buhari wa Nigeria waliongoza wake wa viongozi mbalimbali katika mkutano huo. Mkutano huo pia umehudhuriwa na wajumbe kutoka mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayohusika na wanawake na watoto.
Kumradhi, taarifa hii nilitakiwa kusema mke wa rais.